Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa wale ambao walipata airtime ya kuweza kuangalia mwanzo hadi mwisho tulivyowaletea safari ya kuelekea Kigoma HB Media, hatukuweza kuacha tukio lolote lile, na miongoni mwa matukio ya msingi ambayo tuliwaletea ilikuwa ni exclusive interview ya AUNTY EZEKIEL, namna ambavyo amechukulia miaka 10 ya Diamond Platnumz, namna ambavyo anamuona Diamond Platnumz kwa mwaka 2020, lakini pia namna ambavyo mategemeo yake juu ya miradi ambayo anayo. AUNTY EZEKIEL nakumbuka alifunguka wazi na kuniambia miongoni mwa plani kubwa ambazo amezipanga kuona na zitimiza kwa mwaka 2020 ni kuhakikisha kwamba zile business ambazo anazo anaziwekea foundation nzuri, yani anazitengenezea mazingira ya kuzifanya zizidi kukua kila inapoitwa leo. Na ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alinidokezea, akawa anasema kwamba pia hatamani kuona anaongeza biashara nyingine mpya kwa mwaka 2020, bali anatamani kuona biashara ambazo amejaliwa kuwa nazo zinatanuka na kuwa biashara kubwa zaidi na biashara ambazo zinaweza zikaleta impact nyingi zaidi mnamo mwaka huu wa 2020. Miongoni mwa maswali ambayo tulimuuliza ilikuwa ni kuhusiana na Kuki wao, kwa sababu sasa hivi AUNTY EZEKIEL amejaliwa kuwa na mtoto ambaye ni mrembo sana, mtoto wa kike ambaye amempata yeye pamoja na Mose Iyobo, na ni miongoni mwa watoto ambao kiukweli kabisa naweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao wanaishi maisha fulani hivi ambayo sio mabaya, ni maisha ya kitajiri kwa namna moja ama nyingine, ambayo maybe probably kwa mwaka 2020 anaweza akatimiziwa malengo yake. So ilikuwa ni hivyo, lakini mtoto Kuki ni mtoto ambaye ni zaidi ya miaka 5 hivi ameshakuwa kuwa kidogo, yani sio mtoto mdogo ambaye tunaweza tukasema kwamba labda wanamlea labda miaka miwili mitatu ndo waone mipango mingine inafanyika fanyika vipi vipi. Sasa unaambiwa AUNTY EZEKIEL leo amefanya jambo la kipekee ambalo limenifanya has_billion nije ni wainform juu ya kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye maisha ya AUNTY EZEKIEL. E bwana, surprise ambayo AUNTY EZEKIEL amenifanyia ni surprise ya yeye kuweza kuchukua simu yake akaiweka pembeni, lakini ilikuwa ni kama kitandani, kwa sababu alikuwa amekaa na mrembo huyu ambaye ndo mtoto wake pekee, mrembo ambaye alikuwa amekaa kitandani na kisha akawa amejirekodi ka video wana celebrate. AUNTY EZEKIEL ameonesha tumbo lake, ameonesha namna ambavyo Mose Iyobo amembariki unene wa tumbo. Yani hapa inaonekana kabisa kuna kaMose Iyobo ndani kamekaa, na ni miongoni mwa video ambayo imefanya watu wengi zaidi mitandaoni waweze kusema hongera auntie, ulichokifanya ni kizuri, watu walikitegemea sana. Kwa nini auntie umechelewa? Watu tulihitaji kumwona Mose Iyobo bwana anakuwa baba zaidi, na leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo AUNTY EZEKIEL amefurahisha watu ambao wamekuwa wakitamani kuona anaingia kwenye level nyingine kabisa ya mafanikio ya kifamilia kwa kutanua wigo wa familia yake, na ni miongoni mwa vitu pia ambavyo ye mwenyewe anaonekana anavifurahia, lakini mpaka anajirekodi hapa anaonekana ana dance, ana smile, ana enjoy kila ambacho kinaendelea, na ni moja kati ya moment ambazo kwa mwanamke, wale wanawake ambao wamejaliwa kuwa na watu wao, yani wanasemaga ambao ndani mwao wamejaliwa kuwa na miguu minne kwenye vitanda vyao, basi hilo ndo jambo ambalo huwa wanalifurahia zaidi kuona linajitokeza, especially pale ambapo panakuwa pana mipango madhubuti juu ya hilo. So AUNTY EZEKIEL, kitendo cha yeye kuweza kuingia kwenye hiyo level imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo I can say kwamba ni vya kufanya aweze kuenjoy na kufurahi zaidi, kwa sababu mpaka anairekodi, anacheza na mtoto wake, wanaenjoy kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana ambazo kiukweli kabisa people they have to enjoy it, lakini pia yeye she have to enjoy it, kwa sababu ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni nzuri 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 sana sana. Leo kwenye akaunti mama zaidi ya AUNTY EZEKIEL, nilitegemea kwamba hii video angeiweka maybe Kwenye akaunti yake kabisa official ya Instagram, lakini AUNTY EZEKIEL naona bado ameshindwa kufanya hivyo. Lakini yule sasa ambaye amesababisha mchezo mzima ukakamilika, mchezo wa kumwezesha kuweza kuongeza ukubwa wa tumbo lake, Mose Iyobo ambaye ndo mme kabisa wa kwake, japo ndoa hapa Mose, ndoa Mose, umefunga ndoa hapa ndo jambo la msingi zaidi. So baada ya Mose Iyobo kuona hiyo video AUNTY EZEKIEL amejirekodi, naona ameipenda sana, ikambidi aweze kuichukua hiyo video akaiweka kwenye simu yake. Alipoiweka kwenye simu yake akaipeleka mpaka kwenye akaunti mama zaidi ile ya Instagram. Akaona sasa ni wapi niisogeze na nini ni rekodi. Akaona jambo pekee la kufanya hapa ni kupeleka Insta story, maana ndo sehemu ambapo hata nikijirekodi video itakuja itafutika, so tutakuwa hatujawapa watu ubui mkubwa sana. Kwa upande wangu nimeiona bwana, nilivyoiona video hii nikasema kwa nini niache kuwasogezea wana has_billion ambao mmekuwa mkinipa airtime, mmekuwa mkinitembelea hapa, mmekuwa ni sehemu ya sisi, na nyie pekee ndo watu ambao mmenifanya niendelee kuhakikisha kwamba nawahabarisha kile napoitwa leo. Na kikubwa zaidi, kuna baadhi ya watu ambao kiukweli kabisa maisha ya filamu, maisha yao yote yamekuwa kiyaweka kwenye haya mambo. Ni watu ambao wana wish like once upon a time nitakuja kuwa muigizaji, na mtu ambaye anamuinspire kwenye masuala ya uigizaji ndo huyu AUNTY EZEKIEL. Nikaona ni vema zaidi niwasogezee, kwa sababu kwa kufanya hivyo itageuka na kuwa faraja zaidi kwao kuona yule ambaye wanampenda zaidi ameonekana kwenye maisha yao. Na nilichokifanya mimi bwana, nimefanya kuhakikisha kwamba nawasogezea hii video ambayo ni video inayomuonesha AUNTY EZEKIEL akiwa ana enjoy, yani akiwa ana celebrate, na all in all ni kuhakikisha kwamba wote mnaweza kuenjoy kila ambacho kilikuwa kinafanyika kwa namna moja ama nyingine. So AUNTY EZEKIEL na Mose Iyobo right now wako kwenye hali kama hii, wamejaliwa kuweza kujipatia akijacho kingine tena, japo bado hatujafahamu ni mtoto wa aina gani na ni nani pia, kwa sababu bado ujauzito ndo kama ambavyo mnaweza mkawa mnauona. Hebu semeni nami pia kwa njia ya comment, mniambie mnahisi AUNTY EZEKIEL na Mose Iyobo kwa hili ambalo wamelifikia ni watu ambao inatakiwa waingie kabisa kwenye ndoa ama waendelee tu kupeana hivi vidogo vidogo mpaka pale ambapo wataona wao inafaa zaidi kwenda. Lakini swali la msingi zaidi ni kwamba kwa nini macelebrity wengi nchini Tanzania, wale ambao tumezoea kuwaona especially kwenye mitandao mikubwa yetu ya kijamii na wale ambao pia tunaishi nao majumbani kwetu, wamekuwa hawana masuala ya kuoana? Wakishakaa pamoja unajikuta amepata mtoto wa kwanza, wameenda mtoto wa pili, kesho wamepata mtoto wa tatu, hey, mpaka mtoto wa nne, lakini hakuna swala lolote lile linaloongelewa kuhusiana na swala la ujauzito. So ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi personally ningetamani sana kusikia kutoka kwenu. Kwa nini macelebrity walio wengi huwa wanashindwa kuingia kwenye masuala ya ndoa? Je, vipi thamani ya ndoa sasa hivi kwa wale ambao hatujaingia kabisa huku, lakini kwa wale ambao tayari wameshaingia, tunaomba tuambiane, vipi thamani ya ndoa sasa hivi haipo kama zamani, ama sio lazima mkishapendana mkaona mnaweza mkaendana basi mchukuane na kuamua kuishi pamoja? Mnaweza mkaniambia pia kwa njia ya comment and has_billion, nitahakikisha ninasoma hizo comment na tunaongelea kwa pamoja. I mean, wote kwa pamoja tuna discuss hili pia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Tage has_billion na told you, na kazi yangu ni kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.